بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم. يا رب بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم. جاءت لدعوته الأشجار ساجدة مساوي، وصدقنا دعاوي نراي الخلائق وللورى.
الذين فرقوا دينهم وكانوا شيعا كل حزب بما لديهم فرحون. وإذا مس الناس ضر دعوا ربهم منيبين إليه ثم إذا أذقهم منه رحمة إذا فريق منهم بربهم يشركون ليكفروا بما آتيناهم فتمتعوا فسوف تعلمون. أم أنزلنا عليهم سلطانا فهو يتكلم بما كانوا به يشركون. وإذا أذقنا الناس رحمة فرحوا بها وإن تصبهم سيئة بما قدمت أيديهم إذا هم يقنطون. أولم يروا أن الله يبسط الرزق لمن يشاء
يشاء ويقدر.
أولم يروا أن الله يبسط الرزق لمن يشاء ويقدر إن في ذلك لآيات لقوم يؤمنون. صدق الله العظيم.
أحسنت. اللهم حببنا إلى القرآن وحبب القرآن إلينا. اللهم حببنا إلى القرآن وحبب القرآن إلينا. اللهم حببنا إلى القرآن وحبب القرآن إلينا. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل وسلم على سيدنا Muhammad وعلى آل سيدنا Muhammad مفتاح باب رحمة الله عدد ما في علم الله، صلاة وسلاما دائمين بدوام ملك الله. أما بعد، فإن أحسن الحديث كتاب الله تعالى، وخير الهدي هدي سيدنا Muhammad صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. وبالسند المتصل الإمام المفسر رحمه الله تعالى وأدام نفع به وبعلومه الشريفة في الدارين آمين، رضي الله عنكم وعنا. Tunaendelea na Suratu Rum. Anasema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, faaqim wajhaka lid-dini hanifa. Anaambiwa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, faaqim, basi elekeza, wajhaka, himma yako. Maana ya aqim wajhaka, maana yake elekeza himma yako, tumia kila kitu chako lidini, kwa ajili ya dini. Hanifan, Hali ya kuepuka dini zote isiyokuwa dini ya Kiislamu. Hanif maana yake kitu kilikuwa kinaenda imenyoka, alafu hanif ukaenda upande kidogo, ushafahamu bana. Kwa hiyo hanifan ina maana ya kuweka dini zingine zote pande. Hanifan ina maana kuelekeza hima yako yote kwenye dini. Na aya hii inamhusu Mtume sallallahu alaihi wasallam na sisi Waislamu tunaambiwa sote, fa aqim wajhaka lid-dini hanifan fitrata Allahi allati fatara an-nasa alaiha, kuwa hiyo ndo asili ya maumbile aliyoumba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Maana yake wewe na wale waliokufuata basi walazimiane na hii fitra. Na fitra ina maana zaidi ya moja. Fitra ina maana ya dini ambayo Mwenyezi Mungu kawaumba watu wote kufata dini hiyo, nayo ni kumpwekesha Mwenyezi Mungu. Fitra ina maana ya maumbile ya asli aliyokuumba nayo Mwenyezi Mungu. Maana yake Mwenyezi Mungu alipokuwa anakuumba anajua yeye kakuumba hali yako wewe ni mwema au mwovu. Na kauli ya tatu kuwa fitra ni maumbile na tabia iliyokuwa ndani ya nafsi ya yule mtoto ambayo anapata kumtambua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo ukiangalia Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema ma min mauludin kullu mauludin yuladu ala alfitra, kila chenye kuzaliwa kinazaliwa katika fitra, katika Uislamu. Kwa hivyo fa imma, basi imma wale wazee wake wale yuhawidanihi au yunasirani, ima wanamfanya Yahudi au Nasara. Na ndio maana mtoto yoyote aliyokufa kabla hajabaligh akifa anaingia peponi, kwa sababu yule yuko katika asli ya maumbile yake ambayo ni nini? Fitratullah, dini ya Mwenyezi Mungu, maumbile Mwenyezi Mungu aliyomuumba nayo ambayo ni ya kuwa nini? Muislamu. Si tumefahamiana hapo? Na ndio maana inawabidi wale wazee wao, wale watoto wakikua wale wanawabatiza, mimi wanawafanya Mayahudi au wanawafanya Manasara. Hukuti kuna Muislamu aliyezaliwa katika Uislamu akahitajia kuingia kwenye Uislamu? Hakuna. Wewe umezaliwa, wazee wako ni Waislamu, wewe ukizaliwa tayari wewe ni Muislamu, huhitaji wewe kubatizwa wala kusilimishwa, tayari wewe ni Muislamu. La tabdila li khalqi llahi, hakuna kubadilishwa dini ya Mwenyezi Mungu. Maumbile aliyoumba Mwenyezi Mungu ambayo ni dini yake, hakuna wenye kubadilisha. Dhalika dinul qayyim, hiyo ndio dini iliyokuwa imenyooka, nayo ni kumpwekesha Mwenyezi Mungu. Walakinna akthara nnasi, lakini wengi katika makafiri hao, la ya'lamuna, hawajui, hawatambui hiyo tauhidi. Munibina ilayhi, hii narudi kule nyuma, fa aqim wajhaka lidini hanifa munibina ilayhi. Shafahamu eh? Munibina ilayhi maana yake hali ya kurejea kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wattaquhu, na muogope Mwenyezi Mungu, tuwe na hofu na Mwenyezi Mungu, tumche Mwenyezi Mungu. Wa aqimu salata, nasimamisheni sala. Wala takunu minal mushrikin, wala musiwe katika washirikina. Washirikina nani hao? Minalladhina, miongoni mwa wale ambao farraqu dinahum, wamegawagawa dini yao kwa kule kukhtalifiana kwao kwa namna wanavyoabudu. Wakanu shia, na wakawa ni mapote. Shia maana yake mapote. Sije ukasema Shia ndo mashia. Shi'an maana yake mapote. Shafahamu? Shia moja, Shi'an nyingi, na Shia maana yake ni wafuasi au wapenzi. Shafahamu bana, ndio anaitwa Shia. Kwa hiyo Shi'an mapote katika hayo wanaoabudu, wengine wanaabudu mawe, wengine wanaabudu jua, wengine wanaabudu moto, wengine wanaabudu wanyama. Kullu hizbin, kila kundi katika wao, Bima ladaihim, kwa kile walichokuwa nacho, farihun, wanafurahia. Kwa hiyo makafiri kwa namna ya mapote waliokuwepo wanafurahikia kwa yale makundi yao, na sisi Waislamu kwa hivi tulivyo tunafurahi kwa yetu. Ukamkuta mtu ni Muislamu lakini hafurahi kwa ile hali yake kwa Muislamu, ana matatizo huyo. Lazima ufurahi na ujifaharishe kwa Uislamu wako. Lakini wewe ni Muislamu, lakini wakati huo huo unakuta ndani ya nafsi yako kuwa kuna dini zingine unaziona kama ni nzuri nzuri kuliko yako, basi hiyo ni kufuru, kwa sababu hakuna dini, inna dina inda Allahi alislam, dini iliyokuwa kwa Mwenyezi Mungu ni Uislamu tu. Sasa ikiwa wewe una shaka shaka, na hasa katika utandawazi uliokuwepo sasa hivi uliotuzunguka, Mwenyezi Mungu atuhifadhi na kustiri, kuwa tunaonyeshwa mambo na tofauti. Wakati mwingine kwenye mitandao vitu vinakuja hata wewe hujavitaka, na hili watu wengi hawafahamu kuwa simu yako ukishakuwa na zile simu kubwa tayari na mitandao ina intaneti, basi hauna siri wewe. Fanya utakachofanya, huna siri, kwa sababu ile simu yako wewe jipeleleze tu. Kuna wakati unazungumza jambo na mtu kuhusu kitu fulani unakitafuta, baada ya muda ukifungua simu yako ghafla kile kitu inakuonyesha pale. Kama ulikuwa unatafuta kiwanja, vinakuja nini, matangazo ya viwanja. Utajiuliza, umejuaje mimi nataka viwanja? Sio ucha Mungu ule, teknolojia ile. Simu yako ukishatia internet, ukishakuwa unatumia wewe tayari, wale ambao wametengeneza zile na ndo ambao wanaendesha yale mambo wanakusikia, wanakuona. Sasa wewe utaona ajabu tu, vipi? Ndio hivyo hivyo, utafahamu bwana. Ukisoma sasa mambo ya sayansi utakuta kweli. Na ndio maana imeonekana wale watu wakubwa duniani katika ulimwengu wenye kufahamu haya mambo na walioanzisha hii mitandao hasa ya kijamii, wao wenyewe simu zao kwenye ile sehemu ya kamera wanatia sellotape, ushafahamu, wanaiziba ile mbele na nyuma. Sasa utajiuliza kuna haja gani ya kujiziba ile? Si ushamba ule? Kuna jambo pale wewe hulijui, wewe unaona lakini kumbe siri zako zote, huna siri moja. Kila kitu mtu akitaka kujua anajua hapo hapo. Ushafahamu bana. Kwa hiyo mtu unatakiwa ujifaharishe na Uislamu. Kwa hiyo hii mitandao, kuna wakati unaletewa vitu, unaambiwa Waislamu wako hivi, Wakristo wako hivi, Mayahudi hivi, unaanza kufananishwa na wewe, kwa sababu kama imani yako haina nguvu, unaanza kuingia wasiwasi. Kumbe katika dini yao kuna raha, kumbe katika kufunga kwao huna haja kukaa na njaa, unaweza kunywa maji. Sisi tunakaa na njaa bwana toka alfajiri. Hao wenzetu basi wanaruhusiwa kula, kunywa maji, wanaruhusiwa kula kila kitu ambacho hakikupikwa, matunda. Unaanza sasa, unaingia shaka shaka. Sasa jitahadharisha. Kullu hizbin bima ladayhim farihun. Wa idha massa nnas, na wakipata hao watu hao wakipatwa dhurrin, shida, makafiri hao wakipata shida, da'au rabbahum, wanamuomba Mola wao, munibina ilayhi, hali ya kurejea kwa Mola wao, hawaendi kwa mtu mwingine, hawaendi kwa masanamu, wanamuomba Mwenyezi Mungu. Thumma idha adhaqahum minhu rahmatan, kisha wanapopewa, wanapoletewa rehma ambayo ni mvua, idha fariqun minhum birabbihim yushrikun, basi kundi katika wao wanamshirikisha huyo Mwenyezi Mungu. Liyakfuru bima atainahum, ili wakufuru kwa yale tuliyowapa. Fatamatta'u, basi stareheni kidogo, fasaufa ta'lamun, mtatambua, mtakuja kuona atakayokufikeni. Am anzalna alaihim sultanan, ama namna ambavyo tumewaletea hujja. Sultan maana yake hujja. Fahuwa yatakallamu, basi hiyo hujja ambayo ni Qur'ani inasema, kusema maana yake inatolea dalili. Bima kanu bihi yushrikun, kwa yale waliokuwa Wanafanya shirki na wanaamrisha watu wafanye shirki. Wa idha adhaqna an-nasa, na tunapowaonjesha watu hao makafiri wa Maka na wengineo, rahmatan, neema ya Mwenyezi Mungu, farihu biha, wanaifurahikia, lakini furaha ya kujifakharisha. Wa in tusibhum sayi'atun, na ikiwapata shida, bima qaddamat aydihim, kwa yale waliokuwa wameyafanya katika maasi na kufru, idha hum yaqnatun, basi utawakuta wanakata tamaa na rehma ya Mwenyezi Mungu. Na hii ni katika dhambi mbaya kabisa, kukata tamaa na rehma ya Mwenyezi Mungu. Ya ibadi alladhina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah inna Allaha yaghfiru dhunuba jamia. Usikate tamaa hata kama uwe na maasi namna gani. Bwana ndio yule bwana inasemekana aliua watu 99. Akaenda kwa mtu akamwambia, bwana wewe, mimi nimeua watu 99, je, Mwenyezi Mungu atakubali toba yangu? Akamwambia, kwa hali hiyo bwana, wewe motoni tu. Akamua na yeye akawamia. Akaenda kwa mwingine, bwana, mimi nishaua watu 100, tauba yangu. Akamwambia, naam, Mwenyezi Mungu Ghafuru Rahim, elekea kwa Mwenyezi Mungu. Akatoka kwa lengo la kwenda kufanya nini? Kutubu. Ikaonekana kuwa ni mtu wa peponi. Kwa hiyo mtu hasa Muislamu hutakiwi kukata tamaa na rehema ya Mwenyezi hata ufikia hali gani. Na hayo ndio matatizo tuliokuwa nayo sisi. Unakutwa na shida kidogo, umetikiswa kidogo tu na Mwenyezi Mungu, unaanza sasa kutapatapa. Hayo haitakiwi. Chochote kinachokupata rejea kwa Mwenyezi Mungu. Ya Rabbi. Saidina Musa akaambiwa, ya Musa salni milha daqiq, ewe Musa, katika kuniomba basi uniombe hata ile chumvi unayotaka kutia katika unga, basi uniombe mimi. Sasa wewe unakaa unahangaika, unapata tabu kushauri. Mtume sallallahu alaihi wasallam ametuamrisha ma khaba man istashara wa ma nadima man istakhara. Hakosi yule mwenye kutaka ushauri. Una jambo lako, unataka kufanya jambo, shauri bwana. Una ushauri gani bwana? Nataka nifungue biashara, au bwana biashara yangu ndo nimepata hasara, sasa nataka niangalie kitu gani nifanye nini, shauri. Lakini sio kuwa atakachosema yule ndo basi tena. Ule ni ushauri. Almustasharu mu'taman, yule mtaka ushauri yule umemwamini yule, mwacha akupe ushauri kadha kadha kadha. Unafanya na istikhara, unamwomba Mwenyezi Mungu, ya Rabbi, nichagulie wewe kitu cha kufanya. Lazima urudi kwa Mwenyezi Mungu. Lakini ikiwa unayo qunut, unakata tamaa, ni katika madhambi makubwa kukata tamaa na rehema ya Mwenyezi Mungu. Usikate tamaa kabisa, lolote likufika, ukutwe wewe huna nyumba, huna senti, huna chakula, huna chochote, basi pia wewe hutakiwi kufanya nini? Hutakiwi kukata tamaa. Ushafahamu? Mwenyezi Mungu ikiwa anawapa riziki makafiri, anawapa riziki kila namna, hawezi kupa wewe kweli? Na yeye mwenyewe kashasema wama min dabatin fil ardi illa ala Allahi rizquha. Mwenyezi Mungu ndo mwenye kutoa riziki bwana. Hizi ni asbabu, kazi, biashara, hizi zote nini? Asbabu tu, sababu tu. Lakini wewe hata ukasema mimi nakaa nyumbani sitoki, riziki yako itakuja tu bwana. Kula utakula, utafahamu, utakuwa mzima, wala hamna tatizo lolote. Umefahamiana eh? Awalam yarau, anawaambia Mwenyezi Mungu, je, hawaoni hawajui anna Allaha yabsutu rizqa, Mwenyezi Mungu anakunjua riziki liman yashau, kwa amtakaye, anamkunjulia amtakaye kwa kumpa mtihani. Usifikiri utakunjuliwa ndo kuwa raha. Ili iwe raha, riziki iwe na baraka. Lakini unajikuta wewe unapata mapesa mengi, na hii ipo. Ushafahamu? Mfano mmoja tu katika kazi ambazo hazina baraka. Kazi gani? Kazi ya udalali. Utaona kuna madalali shekhe, katika kazi zao wanapata mapesa bwana. Utafahamu bwana, mtu anafanya udalali wa kuuza nyumba ya milioni 500, Basi yeye pale chini ya milioni 10 hakosi, lakini utamkuta yeye kakaa kama lofa siku zote, maskini tu. Kwa nini? Hamna baraka. Anapata zile pesa ghafla, katumia hichi, katumia hichi, katumia hichi. Lakini angalia mtu ambaye anatafuta riziki ya halali na Mwenyezi Mungu anamtilia baraka, anafanya biashara ndogo, yuko sokoni anauza ndizi au anauza vitu vya mboga mboga, lakini alhamdulillah kinachopatikana unakuta nyumba nayo mjapambana. Madalali asilimia 99.9 hawana nyumba ya wenyewe, wao kila siku anauza nyumba, lakini yeye kama yeye nyumba hana, kama sio ya mzee wake kamwachia, yeye hana chochote, baskeli hana. Mshafahamu bwana? Kwa nini? Kwa sababu ile kazi haina baraka. Kwa sababu ukiwa dalali lazima uwe muongo, lazima useme uongo. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu anafanya nini? Anaondosha baraka katika ile kazi yako. Mshafahamu bwana? Kwa hiyo Mwenyezi Mungu anamkunjulia mtu riziki kwa kumpa mtihani, wa yakdir, na anampunguzia, anamtia dhiki katika riziki vile vile kuwa ni mtihani. Unajikuta wewe unahangaika wewe kutoka asubuhi mpaka jioni umepata 2000 tu. Ile 2000 ile ndio khairi yako. Sasa anakutizama Mwenyezi Mungu, utafanya nini? Utashukuru au utakufuru? Sasa juu yako. Ukasema alhamdulillah ya Rabbi, wewe unapata 2000, kuna mwingine hapati kabisa. Na hili tatizo analo matajiri. Tajiri hakuna hata siku moja akasema kwa hali nzuri. Wewe kutana na tajiri muulize, vipi bwana, habari yako, habari gani, vipi maisha yanakwendaje? Ndo tunakwenda tu hivyo hivyo bwana. Wakati wewe kwa siku ana milioni 20 anapata, lakini akamwambia tunakwenda. Kwa nini? Tamaa. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema lau mwanadamu angeambiwa unapewa jabali moja la Uhud dhahabu, angesema nataka mawili, na ukimpa mawili nataka manne. Ndio tulivyo leo. Umefanya biashara 100,000, unatamani leo laki tu, inshallah kesho basi iwe japo 200,000. Kwa nini usiseme ya Rabbi, hii laki ulionipa alhamdulillah, sijui kesho kama utanipa unipi tena juu yako. Lakini leo mpata laki, kesho unapiga hesabu kesho japo 200,000, kesho kutwa labda japo. Kwani tamaa. Sasa ukikutana na tajiri, hakuna tajiri hata mmoja duniani akasema kwa mambo mazuri labda awe mcha Mungu tu atakwambia alhamdulillah. Lakini tajiri yeye ni katika kusikitika, bwana hamna biashara bwana, mambo mazito bwana, mambo hivi. Mtu huyo huyo kila wiki anasafiri, mtu huyo huyo ana magari mwenyewe hajui, lakini anakwambia bado hali si nzuri. Sasa unataka hali iwe vipi nzuri? Nataka awe kama Karuni eh? Kwa hiyo kupewa na kutokupewa ni mitihani yote. Unachotakiwa ufanye nini? Ushukuru, alhamdulillah ya Rabbi, umenijalia haya, twende. Inna fi dhalika, hakika katika hayo, la ayatin, kuna mazingatio, liqaumin yu'minuna, kwa wale wenye kuamini. Faati dhal qurba, basi mpe yule aliyokuwa jamaa yako wa karibu, haqahu, haki yake katika wema na katika kumuunga. Walmiskina, na maskini, wabna sabil, na yule aliyekatikiwa njia. Dhalika khairun lilladhina yuriduna wajha Allah, hiyo ndo kheri kwa wale wenye kutaka radhi za Mwenyezi Mungu, thawabu zake. Wa ulaika, na hao ndio humul muflihun, ndio wenye kufaulu. Aya hii wanasema wanavyoni sio aya ya zaka, ya wajibu wa zaka, la, hii ni sadaqatu tatawwu, sadaka ya kujitolea, ambapo Al-Imam Abi Hanifa rahimahullahu ta'ala yeye kutoka aya hii ameeleza kuwa ni wajib kuwalisha pamoja na wazee na watoto mpaka dhawil arhami, wale jamaa zako, wajomba, nani nani, wale wote ni lazima. Ama Imam Malik na Imam Shafi'i, wao kwao wajibu wa kumlisha ni wazee wako na watoto wako basi, sio wengine. Waliobakia wote nini? Sunna. Si tumefahamiana hapo? Kwa hiyo mtu utatizama hali yako inavyokuruhusu.
Unaweza kusaidia kitu, msaidie mtu kwa kadri ya uwezo wako. Usimsaidie kwa kadri ya mahitaji yake, msaidie kwa kadri ya uwezo wako, kwa sababu mwenye kuweza kukusaidia kwa kadri ya wingi wa neema alizokuwa nazo ni Mwenyezi Mungu tu. Kwa hiyo wewe mpe mtu kwa kiasi unachoweza wewe, usijikalifishe. Unahisi huyu mtu ana mahitaji ya 100,000, lakini mimi naweza kumpa 10,000, mpe 10,000. Mshafahamu bana? Usije ukaona bana anahitaji 100,000 na mimi sina, mimi na 10,000 tu. Nikimpa 10,000 kama ataniona mtu wa ajabu hivi, wewe mpe lile. Wewe bwana, mimi uwezo wangu huu basi. Umefahamiana hapo? Anasema wama ataitum min riba, na kile ambacho mlichokuwa mmekitoa katika riba. Riba tushaizungumzia mara nyingi. Liyarbu fi amwali nas, ili izidi katika mali ya watu. Fala yarbu, basi haiwezi kuzidi. Inda Allahi, kwa Mwenyezi Mungu hakuna thawabu katika hilo. Wama ataitum min zakatin, na ile zaka mliokuwa mnatoa, turiduna wajha Allahi, mnakusudia ikhlasi kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, faulaika humul mudhifun, hao ndio watakayozidishiwa thawabu. Na thawabu za sadaka amezieleza Saidina Abdullah ibn Abbas radhiyallahu anhuma kuwa sadaka Mwenyezi Mungu ukitoa moja anakupa 10, kisha zile zinazidi zinazidi zinazidi, na ile ziada ya mwisho ni kuwa ukitoa moja unapata mara 900,000. Akaulizwa ni sadaka ipi? Akasema ni sadaka kumpa talibul ilmi, mwanafunzi au mwanachuoni anayejishughulisha na ilmu, ukampa moja, wewe unapata thawabu mara 900,000, sio 10 hizo tena, mara 900,000. Wewe umetoa moja unapata mara laki, kama ulitoa 10,000 fanya 10,000 mara 900,000, bilioni ngapi hizo au trilioni ngapi hizo thawabu hizo? Kwa hiyo hakuna kitu kizuri kama kujua namna gani kujikurubisha kwa Mwenyezi Mungu kwa ibada na namna gani kujikurubisha kwa kufanya mambo kama haya. Na ndio maana wanavyuoni wa zamani walipokuwepo, wale matajiri wa zamani hawatoi sadaka wao wenyewe, wanamtafuta mtu mwenye ilmu, anaambia bwana, hii sadaka yangu naomba nitolee, kwa sababu yule anajua akimpa nani thawabu zitakuwa nyingi. Wewe unatoa sawa, unapata thawabu, lakini ukitaka ziada kwanza ujue nimpe nani nitapata ziada zaidi. Si tumefahamiana? Sio utoe tu, piga hesabu. Nikimpa mtu wa kawaida anapata mara 10, lakini nikimpa talibul ilm anapata 900,000. 900,000 bora. Na wewe ni muhitaji kwa Mwenyezi Mungu, unahitaji zile thawabu. Si tumefahamiana hapo? Allahu alladhi khalaqakum, Allah ndiye ambaye amekuumbeni. Thumma razaqakum, kisha amekuruzukuni. Thumma yumitukum, kisha anakufisheni. Thumma yuhyikum, kisha anakuhuisheni. Hal min shurakaikum man yaf'alu min dhalikum min shay, je, wapo katika wale ambao mnaoabudu katika kumshirikisha Mwenyezi Mungu wanayokufanyieni haya? Je, wapo? Jawabu lake nini? Hakuna. Mwenyezi Mungu anasema ni subhanahu wa ta'ala, ametakasika Mwenyezi Mungu na katukuka, amma yushrikun, kwa yale mnamshirikisha nayo. Ikiwa Mwenyezi Mungu amekuumbeni, ikiwa Mwenyezi Mungu amekuruzukuni, ikiwa Mwenyezi Mungu anakufisheni, ikiwa Mwenyezi Mungu anakuhuisheni, na haya yote hakuna anaweza akayafanya mtu yoyote, basi tena hapo bado mnamshirikisha Mwenyezi Mungu, makosa hayo. Dhahara alfasadu fil barri wal bahri, imedhihiri uharibifu katika ardhi iliyokuwa tambarare na baharini, nchi kavu na baharini. Bima kasabat aidi nnas, kwa yale waliochuma mikono ya watu. Nini maana yake? Maana yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kabla ya yule Habil na Qabil Kisa cha watoto Nabii Allah Adam, tunakikumbuka kile, kuwa waligombaniana, kuwa yule mmoja katika kuozeshwa akaona kuwa dada yake mzuri zaidi kuliko anataka kumuoa yeye, kwa hiyo akafanya maasi ya kumuoa ndugu yake. Tunakumbuka vile. Kabla ya hapo ardhi ilikuwa ni yenye matunda. Mwenyezi Mungu alijalia ardhi alivyoiweka, alivyoneemesha, ukisogea kwenye mti, utafahamu bana, matunda unayaona pale pale, unachukua tu. Haina haja kulima, haina haja kutia maji, hamna haja chochote. Ukienda katika bahari, bahari ilikuwa tamu, sio chumvi. Leo bahari ingekuwa tamu, kungekuwa na shida ya maji duniani? Simba akimwona mnyama hamdhuru, hakufanyi kitu. Lakini walipokuwa huyu Qabil alipomua Habil, hapo sasa ardhi ikabadilika, miti ikawa na miba, maji ya bahari yakawa ya chumvi, wanyama wakawa wenyewe kwa wenyewe wanawezana. Ndio ikawa ndio dhahara alfasadu, ikadhihiri sasa uharibifu nchi kavu na baharini. Kwa nini? Bima kasabat aidi nas, kwa yale waliochuma mikono ya watu, kuanzia kule wakati wa Qabil na Habil mpaka sasa. Liyudhiqahum, ili awaonjeshe baadha alladhi amilu, baadhi waliofanya, manake awaadhibu kwa baadhi ya amali zao. La'allahum yarji'un, huenda wakapata kurudi kwa Mwenyezi Mungu. Qul, waambie hao makafiri wa Maka, siru fil ardi, tembeeni ardhini, fandhuru, tazameni kwa kuzingatia, kaifa kana aqibatu alladhina min qabl, yamekuwa vipi mafikio yao waliokuwa kabla yenu. Kana aktharuhum mushrikin, walikuwa wengi wao ni washirikina, tukawaadhibu tukawaangamiza. Na sasa hivi majumba yao yako tupu, unaziona. Kwa hivyo aya zote hizi tulizozisoma leo hasa ni aya zenye miongozo na mazingatio kwa mwenye kuzingatia. Namna gani Mwenyezi Mungu anamkunjulia mtu riziki kwa ni mtihani, namna gani Mwenyezi Mungu anamnyima mtu riziki kwa ni mtihani, namna gani kuwa maharibifu yaliyotokea duniani ni kwa sababu ya yale tuliochuma sisi kwa mikono yetu. Kila siku mambo yanaharibika. Mshafahamu bana? Neema hapa hapa Unguja kulikuwa kuna neema, sasa hivi ukizitafuta uzipati. Mshafahamu bana? Waulize wale wazee wale, e bwana, hebu tutajie tofauti ya wakati wenu nyie na sasa hivi. Basi utakuta jawabu kuwa wakati wao hao wazee, mtu anapata mshahara anapata shilingi 5. Shekhe, shilingi 5 anaitumia mwezi mzima na inabaki. Wewe sasa hivi unapewa 500,000, ikifika tarehe 4 tu huna senti mfukoni. Naanza kujiuliza, tukaanza tarehe 4 leo. Sasa hii yote ni kuonyesha kuwa yote haya sababu ni kule kukosekana na kupotea baraka. Kwa hiyo kitu kikubwa tumuombe Mwenyezi Mungu atutilie baraka katika makazi yetu, katika mali zetu, katika watoto wetu, katika majumba yetu, katika ilmu anazotupa, katika amali tunazozifanya, zote ziwe zina baraka ili zipate kutunufaisha hapa duniani na huko akhira. Wallahu a'lam. Mustafa balligh maqasidana waghfir lana ma madha ya wasi'al
كرمي. يا رب بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم.
خدمته بمديح نستقيل به ذنوب عمر مضى في الشعر والخدم.
يا رب بالمصطفى المصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع
كرمي إذ قلدني ما تخشى عواقبه، كأنني بهما هدي من النعم.
يا ربي بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا
واسع الكرم. أطعت غاية الصبا في الحالتين، وما حصلت إلا على الآثام والندم.
يا ربي بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم.
فيا خسارة نفس في تجارتها لم تشتري الدين بالدنيا ولم تسم.
يا ربي بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع
كرمي. ومن يبي عاجلا منه بعاجله يبن له الغبن في بيع وفي سلم.
يا ربي بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم.
كرمي. إن آتي ذنبا فما عاد بمنتقض من النبي ولا حبل بمنصرم.
يا ربي بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع
كرمي. فإن لي ذمة منه بتسمية
محمدا
وهو أوفى الخلق بالذمم.
يا ربي بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع
كرمي. إن لم يكن في معاد آخذا بيدي فضلا وإلا يا زلة القدم.
فقل يا ربي بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع
كرمي. حاشاه أن يحرم الرجي مكارمه أو يرجع الجار منه غير محترم.
يا ربي بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم.
ومنذ ألزمت أفكاري مدائحه وجدته لخلاص خير ملتزم.
بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع
كرمي. ولن يفوت الغنى منه يدا تربت، إن الحياة ينبت الأزهار في الأكم.
يا ربي بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع
كرمي. ولم أريد زهرة الدنيا التي اقتطفت يد زهير بما أثنى على هرمي.
يا ربي بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع
كرمي. إحساننا مساوي وصدقنا دعاوي، نرأي الخلائق وللورى ننافق. يا ربنا اعترفنا بأننا اقترفنا وأننا أسرفنا على لظى أشرفنا، فتب علينا توبة تغسل كل حوبة، واستر لنا العورات وعامن الروعات، واغفر لوالدينا ربي ومولودينا والآل والإخوان وسائر الخلان، وكل ذي محبة أو جيرة أو صحبة، والمسلمين أجمع، آمين ربي أسمع. فضلا وجودا منا لا باكتساب منا، بالمصطفى الرسول نحظى بكل سول. صلى وسلم ربي عليه عد الحب، وآله والصحب عداد طش الصحب. والحمد للإله في البدء والتناهي، حمدا كثيرا دائما هبت النسائم. اللهم لا تمنعنا عن العلم بمانع، ولا تقطعنا عنه بقاطع. ربنا
انفعنا بما علمتنا، رب علمنا الذي ينفعنا، رب فقهنا
وفقه لنا،
قربات لنا في ديننا مع القدر الأنثى رب وفقنا ووفقه لما ترتضي
وذكر. قولا وفعلا كرما، حلالا دائما،
وارزق كل وأخلا أتقياء علماء، نحظى بالخير وننفى كل شر. ربنا أصلح لنا كل الشؤون، وأقر بالرضا منك العيون، واقض عنا ربنا كل الديون قبل أن تأتينا رسل المنون، واغفر استر أنت أكرم من ستر. والصلاة الله تغشى المصطفى من إلى الحق دعانا والوفاء، في كتاب فيه للناس الشفاء، وعلى الآل الكرام الشفاء، وعلى الصحب المصابيح الغرر. اللهم اهدنا بهداك، واجعلنا ممن يسارع في هداك، ولا تولنا وليا سواك، ولا تجعلنا ممن خالف أمرك وعصاك.
وحسبنا الله ونعم الوكيل.
ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم.
الحمد لله.
الحمد لله.